DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Kundi la wanamgambo la Hamas ladumisha msimamo wake wa masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Tume ya uchunguzi yambebesha lawama Netanyahu kuhusu tukio baya la mkanyagano la mwaka 2021. Na shirika la madaktari wasio na mipaka MSF laimarisha uwepo wake nchini Haiti. Habari kamili. Gaza. Kundi la wanamgambo la Hamas leo limedumisha msimamo wake wa masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kubadilishana mateka na Israel baada ya Marekani kusema mazungumzo ya mapatano mjini Cairo nchini Misri sasa yamo mikononi mwa kundi hilo. Katika taarifa, kundi hilo limesema kuwa limeonyesha kuwa tayari kufikia hali ya kukomesha kikamilifu uchokozi dhidi ya watu wake, lakini Israel bado inakwepa masharti yake ya makubaliano. Akilitaka kundi hilo la Hamas kukubali masharti yaliyopo mezani, rais wa Marekani Joe Biden alisema jana kwamba Israel inatoa ushirikiano na pendekezo mwafaka lilikuwa limetolewa kwa ajili ya kusitisha mapigano kwa kubadilishana na kuachiwa huru kwa mateka wa Israel. Hamas imeahidi kuendelea kushiriki katika mazungumzo hayo ya Cairo, lakini maafisa wake wamesema lazima kuwe na usitishaji mapigano kabla ya kuachiliwa kwa mateka wa Israel na kwamba lazima Israel iondoke Gaza na wakazi wote wa Gaza kuweza kurejea katika makazi yao waliolazimishwa kuyakimbia. Jerusalem. Uchunguzi wa tume maalum kuhusu mkasa mbaya zaidi wa kiraia nchini Israel uliochapishwa leo umebaini kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu ni wa kulaumiwa kuhusiana na tukio la mkanyagano la mwaka 2021 ambapo mahujaji 45 wa Kiyahudi waliuawa. Ripoti ya tume ya uchunguzi kuhusu mkasa huo imesema kuwa waziri huyo mkuu ana wajibu wa kubainisha kwa vitendo yeye mwenyewe au kupitia utaratibu unaofanywa kwa niaba yake masuala ambayo yanahitaji uangalizi wa ofisi yake na ikibidi mwingilio wake, hasa katika masuala yanayohusiana na hatari kwa maisha ya binadamu. Uchunguzi huo umegundua kwamba kuanzia mwaka 2008 hadi siku ya mkasa huo, ofisi ya Netanyahu ilikuwa imearifiwa mara kadhaa juu ya hatari zinazoweza kusababishwa na msongamano mkubwa wa watu wanaozunguka kaburi la kiongozi wa kidini wa Kiyahudi Shimon Bar Yochai, lakini waziri huyo mkuu hakuchukua hatua mwafaka kushughulikia hali hiyo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa X, kiongozi wa upinzani Yair Lapid amemtaka Netanyahu kujiuzulu na kuonya kuwa ni muda tu kabla kutokea kwa janga lingine. Geneva. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limetangaza leo kuwa linaongeza uwepo wake katika mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, kufuatia kuongezeka kwa vifo vinavyohusishwa na ghasia zinazozidi kukumba mji huo. MSF imesema kuwa idadi ya majeruhi wanaohitaji matibabu kutoka makundi ya misaada ya shirika hilo imeongezeka kwa kasi. Mkuu wa ujumbe huo wa MSF Mumuza Muhindo Musubahu amesema vitanda vyote 50 katika hospitali yao ya Tabare vina wagonjwa tangu mwanzoni mwa mwezi Februari, lakini mnamo Februari 28 hali ilizidi kuwa mbaya na kulazimika kuongeza idadi ya vitanda hivyo kufikia 75. Musubahu ameongeza kuwa kwa sasa wanapokea idadi ya wastani ya majeruhi 5 hadi 10 kwa siku na kwamba wamefikia mwisho wa uwezo wao. Huku hayo yakijiri, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linatarajiwa kukutana katika kikao cha dharura baadaye leo kuhusiana na hali ya nchini Haiti. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Washington. Vyombo kadhaa vya habari nchini Marekani vimeripoti kuwa mgombea wa tikiti ya chama cha Republican katika uchaguzi wa Novemba mwaka huu, Nikki Haley, anapanga kusitisha kampeni yake leo na hivyo kumwacha Donald Trump kama mgombea pekee wa chama hicho. Rais huyo mkuu na mrithi wake mdemokrati Joe Biden wamepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mchujo uliofanyika usiku wa kuamkia leo, maarufu kama Jumanne Kuu, na ndio wanaopewa nafasi kubwa ya kuteuliwa na vyama vyao kuwania urais. Haley, ambaye alihudumu kama balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa chini ya Trump, aligeuka mpinzani wake mkuu katika kinyang'anyiro cha uteuzi wa chama cha Republican.
Hata hivyo, katika kura zilizopigwa jana, Trump alishinda majimbo 14 kati ya 15 yakiwemo Texas na California, huku Haley akishinda katika jimbo moja tu la Vermont. Haley anatarajiwa kutangaza kumuidhinisha Trump, lakini pia kumuhimiza tafuta uungwaji mkono wa wapiga kura wa Republican na wale wa kujitegemea. Hatimaye Moscow. Mkuu wa shirika la kudhibiti nishati ya nyuklia duniani IAEA Rafael Grossi amesema leo kuwa shirika hilo limeionya Urusi dhidi ya kukifungua tena kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kusini mashariki mwa Ukraine. Grossi alikuwa akijibu pendekezo la shirika la usimamizi wa nyuklia la Urusi kwamba kinu hicho kianze kutumika tena. Na huo ndo mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.